Miaka inaporudi ni pamoja na kuirudisha misingi uliyoiweka, ni pamoja na kufufua vile vilivyokufa vije hai tena, kwa sababu leo tunapokwenda kuita na kurejesha vilivyoliwa, vingine vitarudi, hata kama kilipotea miaka 10, hata kama kimepotea miaka 20 iliyopita, kitaanza kuvutwa kwa namna ya rohoni, kitakuja hapa. Cha msingi ni lazima unayesikia neno hili, aidha umeketi hapa au unanisikiliza kwenye mtandao, hili jambo lazima litatokea, kwa sababu kila kazi aliyoifanya mtu wa Mungu, kila msingi aliyouweka mtu wa Mungu, ni lazima kwa wakati wa Bwana aenjoy msingi huo. Haiwezekani ukaweka msingi ukajenga, alafu mwingine akaja akakaa. Hiyo ni laana ambayo tulikombolewa kwa msalaba wa Yesu kutoka kwenye hiyo laana ya kujenga nyumba akakaa mtu mwingine, ukaoa mke akachukuliwa na mwingine, watoto wako wakawa watumwa. Hiyo laana ilishavunjwa msalaba wa Calvary pale. Sisi tunaishi kwenye neema ya Mungu, tunaishi kwenye ahadi. Kwa hiyo kama kuna chochote kiliibiwa, hata kama hatujafunga agano na Yesu kabla ya agano na Yesu, tutakwenda kuirudisha miaka nyuma, alafu tunyoshe mkono wa rohoni, tuvichukue, tuanze tena upya kwa jina la Yesu.